Ni kipindi kingine cha Krismasi mwaka wa 2023. Halaiki ya watu walifurika kaunti ya Mombasa kwenye holiday hii. Katika bahari ya Pirates, si watoto pamoja na wazazi wao walijiburudisha kwa kuogelea na wengine kupanda ngamia. Baadhi ya wakazi tuliozungumza nao hawakuificha furaha yao kuja kaunti ya Mombasa kujivinjari.
Christmas is going well. Like, we are enjoying it. Yeah.
You come and there are other many things you do. You have camels, you have boats, you can swim.
Mbali na hayo, biashara ilinoga katika bustani la Mama Ngina hii leo. Hii ni baada ya kufurika pia kwa watu humo. Wafanyabiashara wa kachiri walionekana wachapakazi, maana kachiri zao zilikuwa zikinunuliwa kwa wingi. Vilevile, wauzaji madafu walijichunia riziki kutoka kwa haswa wakazi wa kaunti zilizoko nje ya Mombasa.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
Mwaka huu wa 2023 hakukuripotiwa visa vyovyote vya watu kuzama baharini.
The people here are so nice, supportive, and they're harmless. They're good people. I can guarantee you on that.
Ni Krismasi ya mwaka 2023 ambapo watu wengi wameweza kufika katika ukanda huu wa pwani kuweza kujiburudisha na kuweza kujivinjari, wengi wakipongeza usalama wa kudumu katika kaunti hii ya Mombasa. Kutoka kwetu papa hapa Mtoto News tunakutakia kila laheri, Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. Davidpastorword, Mtoto News kutoka kaunti ya Mombasa.